Baba Yawe apewe sifa. Tuliachia hapa katika Mwanzo 8:22 na somo letu ni mwandamo wa mwezi, sikukuu ya mwandamo wa mwezi. Tuliona ya kwamba katika Mwanzo 8:22 na ilisema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na ya mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hali, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Ambapo Kiingereza inasema while the earth remains, seed time and harvest and cold and cold and heat and summer and winter, day and night shall not cease. So tunaona ya kwamba wakati wowote unapoona mbingu na dunia, ujue ya kwamba majira lazima ikue, sikukuu lazima zikue ambazo zinaitwa season katika Kiingereza. Kwa hivyo seasons zipo maadamu unapoona mbingu na dunia. So nataka tuweze kupiga hatua tuangalie katika sikukuu zile za baba wetu, kwa sababu lazima tuangalie katika sikukuu zile ambazo baba yetu aliweza kuamrisha, kama sikukuu ya mwanadamu iko. Najua watu wengi wanasomaga Walawi 23. Ningependa tuweze kwenda katika kitabu cha Walawi, mambo ya Walawi 23 mstari wake, ningependa tuanzie pale mwanzo tuone vile inavyosema. Mambo ya Walawi 23, tutateremka kidogo ambapo hatutaenda sana, tunaweza fikisha mstari wa 7. Mambo ya Walawi 23 aya yake ya kwanza inasema, kisha Yawe akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuambia, sikukuu za Yawe ambazo mtazipigia mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu, hizi ni sikukuu zangu. Mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yoyote, ni sabato kwa Yawe katika makao yenu yote. So tunaona ya kwamba kabla nimefikisha hapo mstari wa 3 kwanza, tunaona hapa ndipo watu wanaona sikukuu zipo. Lakini tutaendelea kuteremka kidogo mpaka mstari wa 7 tuweze kuendelea tuone vile ilivyo. Na tunaona sikukuu ya kwanza inaambiwa ni sabato, siku 6 mtafanya kazi. Sikukuu ile kubwa zaidi ambayo inaonekana ni kubwa ni sabato ambayo ndio inaanzia pale. Kwa hivyo sabato yenyewe ni feast. Alafu tunaona ya kwamba mtazipigia mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu. Hiyo ni mstari wa 2 nasema hivyo. Kwa hivyo sabato lazima mtutangaze. Kupiga mbiu ni kutangaza, ni kusanyiko takatifu. Alafu wacha niendelee, piga hatua niweze kuendelea. Mstari wa 4. Sikukuu za Yawe ni hizi, ni makusanyiko matakatifu ambayo mtaipigia mbiu kwa wakati, kwa nyakati zake. Haya, tunaendelea. Mstari wa 5. Mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni ni Pasaka ya Yawe. So tunaanza kuambiwa ya kwamba hapa mwezi wa kwanza ambao ni Abib ama Aviv, tarehe 14. Nataka ushike vizuri ndiposa utaelewa. Mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi wakati wa jioni ni Pasaka ya Yawe. Haya, kama umeshika hapo tutaelewa huko mbele. Kumbuka tunasoma kuhusu mwandamo wa mwezi ni sikukuu kama zile sikukuu zingine. Ndiposa nimesema ushike sana hapo, mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi wakati wa jioni ni Pasaka ya Yawe. Alafu tuendelee tupige hatua. Mstari wa 6, na siku ya 15 ya mwezi ule ule ni sikukuu kwa Yawe ya mikate isiyotiwa chachu. Mstari wa 7, siku ya kwanza mtakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba katika siku hiyo ya tarehe 14 ambayo ni Pasaka, hamtafanya kazi yoyote ya utumishi. Kwa hivyo nataka ushike hii tunapoendelea ya kwamba sikukuu za Yawe imeanza na Sabato, Ikaruka, Walawi 23 imeruka mpaka katika mwezi wa kwanza tarehe 14. So ningependa ushike hiyo tunapopiga hatua. Baba yetu Yawe akubariki. Hii ni sehemu ya pili ya mwanadamu wa mwezi, sikukuu ya mwandamo wa mwezi. Tunaendelea, tunapiga hatua.